Lakini polisi au ni mandugu zetu, au wote ni mababa zetu, na tunawaheshimu zaidi. Na mimi nashangaa kuna wale wengine wanaweka hii kitu ati serikali ndio ilienda ikafanya, na wale wanasupport hii kitu serikali ilifanya ni wale wanapingana na sisi kisiasa. Mimi nataka niseme hivi kama Engineer Kevin, sisi kama serikali tulisema vizuri sana, tunataka uchunguzi ifanywe. Mimi kama engineer nilisema hapa Jacaranda, tunataka DIG step aside ndio investigation ifanye nini, iendelee, because kama angekuwa kwa ofisi angekuwa anaweza compromise with the evidence. DIG ni mzuri sana, ame step aside, lakini wakati ame step aside kuna wakora wengine tena nje opposition wanataka tena DIG ati resign kazi. Hiyo ni ujinga bwana. Usijaribu kuresign. Wewe kaa kando vile umekaa. Hiyo uchunguzi ikiisha, urudi kwa ofisi ufanye kazi yako. Kama ulipatikana uko sawa. Lakini sisi kama vijana wa Kenya, wafuasi wa William Samoei Ruto, tunataka serikali yetu hii ambayo tuna support ikuwe na nguvu zaidi, muongeze nguvu kwa kufanya uchunguzi, tupate yule ukweli kitu ambayo iliua nani? Ojwang. Wacha niseme hapa, kuna wengine wanaanza kupigana hapa, ati Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali na mlango ya nyuma. Ati Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niseme hapa, Raila Amolo Odinga ni Mkenya kama Wakenya wengine. Nasemaka kila siku, mimi ni Mkenya kama Raila. Raila Amolo Odinga hakuna haki ya kuwa kwa serikali. Wewe hauna authority ya kuongea juu ya Raila Amolo Odinga. Wewe ni nani? Raila Amolo Odinga alifanya na William Samoei Ruto 2007. William Ruto aliweka Raila Amolo Odinga ameweka mpaka Prime Minister. Hakuna mtu mzuri amesema na Raila Amolo Odinga kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alisupport Raila, Raila akapata Prime Minister kutoka 2007 mpaka leo hatujaipata kitu chochote. So mimi nasema hapa, Raila Amolo Odinga, simama na ndugu yako William Samoei Ruto. Sasa najua mnapigwa kisiasa na wakora ambayo ni wezi wale nje. Sisi tutakusupport. Sisi kama vijana wa Kenya wale tuko sawa hapa. Sisi kama vijana wa Kenya, because tuko na majenzi pia kwa hii serikali yetu, tutasimama na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba support William Samoei Ruto.
Tuangalie kamera.
Hiyo hakuna compromise, because William Samoei Ruto ndiye kuna hesabu ya kubadilisha nchi. Hakuna mtu akona hesabu kubadilisha nchi kama William Samoei Ruto. Hii group ya kina Kalonzo hawezi badilisha hii nchi. Hao watu wamekuwa kwa serikali miaka enda miaka rudi. So mimi nataka niseme hapa, Raila Amolo Odinga tunakuheshimu na wewe ni mzee wetu, tunakupenda zaidi. Mara ambayo umetoa Kenya mpaka mahali tuko, umejaribu. Shika huyu ndugu yako William Samoei Ruto. Ndio hii aibu tunapitia Kenya hii kama sisi kama Wajaluo. Iishe. Najua William Samoei Ruto si mkora. William Samoei Ruto amesimama na sisi hata sasa hivi hatukupigia kura. Luo Nyanza maendeleo inakimbia kama risasi. Inakimbia kama risasi. Na tukupigia kura hata moja. So huyu mtu tukimpigia kura,
Point taken. Awuoro.
huyu mtu tukimpigia kura tutapata maendeleo mingi zaidi.
Maendeleo ni kunyoa vijana.
Na mimi nataka niseme hapa, wale mayouth wanatumika. Ati mnasema ati Ruto, ati mnasema ati siku, ati aende nyumbani. Sisi tunasema kumi, kumi bila break. William Samoei Ruto, my friend, hii Kenya hakuna president ambaye ameleta moja. Mimi kama engineer nitajaribu sana. Tutatafutia Ruto kura hata kama tutapata mbinguni ama hapa atapata. Sisi hatuogopi kusema hapa. Vile nyinyi vijana, sisi pia vijana. Kama mtaleta vurugu, sisi pia tutaleta vurugu. Kama mtakuja na upole, tutakuja na upole. So hii mambo ya Gen Z, nasikia mnapanga kuenda matanga ya Ojwang. Muende pale muziki na mukule na murudi. Gachagua pia nasikia anajipanga aende Moabe. Usijaribu kuenda huko. Huko usijaribu kuenda huko, huko hakuna mchezo.
Usijaribu kukanyaga Nyanza juu ya upuzi yako ya ukora. Hata utapatikana wewe ndio uliua Ojwang. Ya. Tunajua opposition iko kwa hii kitu. Sasa hivi mnaua Wajaluo ndio mtoke kwa serikali. Hatutatoka hata wewe sisi zote. Ndio mseme Raila ni mbaya amekaa kwa serikali. Ati Ruto anaua watu wetu. Tumewajua na tutawakujia. Tuko imara ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na turudi nyuma. Na hii raundi sasa tutapiga na nyinyi, sisi sasa ndio tunafikiria. Tutasimama na Ruto. Ati mnaua Wajaluo na polisi wetu huyu moja moja iko kwa polisi hapa polisi mnaua nao sisi, alafu msemekane tu ati Ruto anaua. Serikali hana haja na mtu ambaye ako chini. Serikali iko na haja ya kuprotect wananchi wa kawaida. Hakuna serikali yote ambayo inaua watu. Serikali ilikuwa inaua watu, ilikuwa najua ilikuwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio serikali ilikuwa inaua vijana. Lakini serikali ya William Samoei Ruto sasa ina protect vijana wetu wa Kenya. Lakini mimi nashindwa. Sasa hiyo opposition ndio imekuwa wakora. Juzi walijikidnap peke yao, mtu amelala kwa msituni, karibu nyoka iwe matako yako. Amelala msituni atamekuwa kidnap. Mtu yani haki ya Mungu hii Kenya mapanga mabunge wetu wanakuwa namna gani? Mbunge mwenyewe ambaye anapata mshahara ya Kenya anakimbia na VAT ya serikali. Anajikidnap ndio onekana ati Ruto ni mbaya. Sasa hii mnaua Ojwang, alafu mnakuja kusema ati serikali imeua Ojwang. Ndio maana nataka William Samoei Ruto sisi na serikali yetu hii tufanye uchunguzi au watu washikwe. Kama ilikuwa walipewa pesa ya kuua Ojwang, ndio serikali ni mbaya. Hiyo siasa my friend mtalala ndani Gachagua. Na hii kitu kama Kalonzo. Kalonzo leo nimesikia ametangaza ati mara next week wataenda kuweka flowers si mara along parliament. Usijaribu kwenda pale. Hiyo kipara tutanyoa. Hiyo kipara tutanyoa. Usijaribu kwenda Parliament Road. Pale ni mali ya kazi ya serikali. Pale hakuna ujinga kukaa pale. Wewe ulishindwa na Kenya. Enda ukae hata bado ulijengwa tu jela. Na mimi nashangaa na Wakamba wanafuata mtu kama huyu. Mimi nasema hapa Jacaranda, sisi kama Wajaluo na Kenya mzima, wale wa ODM na Raila Amolo Odinga lazima support William Samoei Ruto. Tutasupport William Samoei Ruto until 2027 32. Thank you very much. Wagoega baba.